Hello, hello, mambo vipi champions? Leo tumetembelea mitaa ya Mabibo kuja kupiga story na mapafu ya mbwa MfaumeMfaume. Tunataka kujua maisha yake kitaani, uchampioni wake, na nimeona watu wanavyomtreat hapa, kwa kweli ni champion wa Mabibo Manzese. So yeah, leo tuko uwanja wa Mpakani tunapiga story na champion MfaumeMfaume. Mambo vipi Mfaume?
Eh bwana, poa dadangu.
Naona umesweat bro.
Eh, si unajua no pain no gain.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwanza hii gari siku ile unavyopewa nilisikia kauli moja inasema hii gari umepewa ya mazoezi tu, ya kuendea mazoezi, na kweli leo nimekukuta nayo mazoezi, wakasema ya kutembelea inakuja, ishafika.
Naam. Ndio. Ah, bado iko njiani, kwa hiyo tunasubiri. Hii ni mali yangu, kadi jina kitu jina langu. Kwa hiyo hii ni ya mazoezini, lakini inakuja gari kali iko njiani. Kwa kifupi Pafo wamejipanga sana.
Okay.
Pafo management yangu iko vizuri na naamini kuna makubwa zaidi yatakuja. Kwa hiyo watu wasubiri kusubiri mgeni rasmi hapa Manny Pacquiao au Floyd Mayweather. Kwa Pafo anaweza kumleta hata Mike Tyson. Kwa hiyo watu ni vitu vya muda tu wasubiri, kupitia Pafo kila kitu kitakwenda sawa.
Kwa mtu mwingine nikimwambia pa nimekuja nimemkuta mazoezi MfaumeMfaume atajua ulikuwa kwenye ndondi, lakini ulikuwa mazoezi ya mpira wa miguu. Shekhe, hii ikoje shekhe?
Kwanza naweza nikasema mimi kabla ya kuingia kwenye boxing nilikuwa mchezaji mpira mzuri tu, nilikuwa namba 9 lakini nilikuwa sina bahati. Naweza nikacheza mechi takriban 10 nisifunge goli hata moja. Nikaona huku sipo rasmi, nikaingia kwenye boxing. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nimekuwa ni bingwa Afrika Mashariki na Kati, na nimekuwa pia vile vile ni bingwa WBF, ni ubingwa mkubwa wa mabara wa dunia. Naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mpira siwezi kusaliti au siwezi kuacha, kwa sababu pia mazoezi ya mpira na mazoezi ya boxing hayana tofauti sana. Kwa sababu kwenye boxing tunatumia footwork sana na juu sana, lakini pia vile vile mpira unasaidia kimbia huku, kaba huku, fata mpira kule. Kwa hiyo inatusaidia kutengeneza msingi, na nyumba siku zote msingi. Kama boxer msingi wako mbovu hauwezi kuwa na punch, kwa sababu nguvu inatokea chini ndio inakuja juu. Kwa hiyo kama chini huku unakuwa mtu uko vizuri, au ngumi zako haziwezi kuwa na madhara. Kwa hiyo mimi nakuwa muda mwingi sana napenda kucheza mazoezi ya mpira, hizi koni hizi sana sana, sprint inasaidia sana kwenye boxing.
Nilikuwa napita pita kwenye ukurasa wako wa Instagram. Kwanza ni wewe unaendesha ukurasa wako wa Instagram?
Kuna ndugu yangu na ni msemaji wa Team Knuckles anaitwa Faiz Syria, ndio anaendesha akaunti yangu. Mimi muda mwingi nakuwa niko busy na mazoezi, muda mwingine sishiki hata simu takriban miezi miwili. Kwa hiyo kama ningekuwa naiendesha mwenyewe ningekuwa kimya muda mrefu, lakini kuna mtu matukio anachukua anayaposti. Mimi muda mwingine kama nakuwa sina mechi nakuwa niko free, basi nakuwa na peruzi mimi mwenyewe. Lakini official kuna mtu anaiendesha anaitwa Faiz Syria kutoka Knuckles.
Ila hii inayotaka nikuulize nahisi utakuwa umeposti mwenyewe hii. Nilikuwa napita pita pale nikakuta kuna picha nimekuonyesha kabla tujaanza interview, nikakuuliza huyu nani?
Ya, na ni bondia gani ya?
Ukaniambia Deo Samuel.
Naam.
Sasa pale niliona Manara ame comment pale akaandika niweke pesa tumalizane naye nini? Akaja kujibiwa pale kwenye comment na akaunti yako sasa MfaumeMfaume kwamba hamna kitu hapo, siku hizi anaenda gym na vikuku mguuni.
Naam. Naweza nikasema kwanza Haji Manara wa Tanzania hii anatakiwa apewe heshima kubwa sana, sio tu kwenye football, kwenye michezo yote Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana. Hata tukiangalia Mtanzania wa kwanza ambaye anayeongoza kuwa na mabalozi makampuni tofauti tofauti, ukiachana sio na Bakhresa, sio GSM, makampuni mengi ni Haji Manara, na yote si kwa ajili ya fani nyingine, yote ni michezo. Kwa hiyo ni mtu wa michezo. Kwa hiyo swala la kukomenti katika boxing au katika basketball ni kawaida, kwa sababu wana sports maana yetu halisi ni upendo. Kwa hiyo kama ni upendo, Manara kuja kukomenti kwenye akaunti yangu ya Instagram official MfaumeMfaume ni kawaida, kwa sababu yeye pia ni mwanafamilia.
Issue.
Nakumbuka kuna kipindi alikuwa kwenye gorofa moja, alikuwa anapiga shadow boxing, alikuwa amevaa pensi, amevaa visendos na t-shirt, akawa anapiga shadow boxing nzuri sana. Unaweza kusema kwamba yule ni mtu wa mpira. Unaweza kusema huyu ni trainer wa boxing ama ni nani? Kwa hiyo ni mtu ambaye anayesupport pia boxing.
No, yani issue yangu sio comment ya Manara. Issue yangu ni alivyojibiwa Manara kwamba Deo hawezi kukubali pambano lirudi kwa sababu siku hizi anaenda gym na vikuku mguuni.
Yeah. Ye hajamtaja bondia yoyote.
Sio wewe uliojibu.
Mimi nimeona na mimi ndio nimejibu, kwa sababu muda nilikuwa nao na nilikuwa katika mapumziko, muda nilikuwa nao. Kwa hiyo hajamtaja bondia. Yeye kasema tu, ameona nimeposti picha, akasema niweke pesa.
Wewe hajamtaja ni aweke pesa.
Kuona wewe pale nani anaenda gym na vikuku mguuni?
Utamwona siku nitakwambia bondia huyu. Mabondia sasa hivi wana mambo mengi sasa.
Dewelwa.
Leo ni mtu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam asilimia kubwa ni watu wagumu na mikoa mingine mingine ni watu wagumu. Lakini kuna sehemu moja hata huo mkoa ni watu wengi wagumu, lakini huyo bondia siwezi kumtaja ni bondia gani.
Ndakutajia mimi.
Mtaje kama unamjua mtaje. Sasa kwa nini hujatia comment? Ingetakiwa utie comment.
We staki.
Wewe angalia katika mikoa yote wakina nani wanaweka maji ya kuoga Iliki, wakina nani Tanga.
Si Tanga?
Sasa Tanga kuna bondia.
Afu Tanga si Mwakinyo ndo bondia wa Tanga.
Sasa Tanga kuna Mwakinyo peke yake. Kuna mabondia wakali wanakuja wakina nani, Salimu Mtango.
Asa ukizungumzia Tanga sasa hivi Mfaume unataka unidondoshee kesi wewe.
Wewe ndio umesema Tanga. Kwa hiyo Tanga ngoja.
Haya, basi sio Mfaume.
Kuna Salimu Mtango, kuna Jacob Maganga, kuna Adamu Nazaro, kuna mwenye rasta yule nani yule, nimemsahau kidogo tu jina, Alan Kamote ya.
Kwa hapo ni nani sasa?
Kwa hiyo wako mabondia wengi na wewe unayemsema sijui Mwakifamba sijui nani. Kwa hiyo wapo ni mabondia wengi.
Mwakifamba ndo nani?
Huyo unayemtaja wewe sasa mimi hata simjui nani, kashasaulika kwenye ulimwengu wa boxing, amebaki tu taarabu nyingi. Kwa hiyo sijasema kwamba kiongozi mtu wa watu amemsema nani, yeye kasema niweke hela. Kwa hiyo bondia atakayetaka
Alimwambia kiongozi kaenda honeymoon lakini watoto hawataki kucheza na twiga.
yule sasa ni mtu mwenye heshima zake, hawezi kubishana na yule mtoto mdogo. Umeona, mimi nacheza pambano, amenifight yule anacheza utangulizi. Kwa hiyo sasa itakuwa sio busara mtu kama Manara amjibu mtu kama yule kwa kauli zile alizoongea. Ina maana nidhamu ni mbovu, aje kujibishana na sisi, tupo kwenye keria moja. Umeona, mara kibao anaingia huku anatokea huku. Sasa anakimbilia kwa watu wa mipira, aje huku akutane na watu wagumu.
Hivi kwa mfano sasa hivi akisema sasa mimi promoters wajitokeze nataka pambano na Mfaume, uko tayari?
Nakwambiaje, mimi nacheza bure.
Pambano la Mwakinyo.
Nacheza yule acheze ngumi wala apigane ngumi. Naweza nikasema kwamba Mungu akiamua kumpa mja wake ana muda, ana sekunde, ana saa. Uwe unajua, uwe hebu angalia kuna wachezaji wangapi wakali wanakaa benchi. Wachezaji hawana tu ile majina nini, unakuta bahati tu mtu kila siku ana nyota mavumba tu.
Ni nyota tu yani.
Lakini sio kusema labda ni bondia fundi kama anavyosema hakuna bondia kumpiga, uongo. Kapigwa na Shabani kaoneka, kacheza na Mandonga, kapigwa KO na Kidunda mpaka akasema acheze tena ngumi.
Kwa hiki Mandonga.
Sasa yule kapigwa KO na kaoneka, utasema huyo bondia? Kwa hiyo tuache kidogo maneno, afutue na nidhamu kwa wakubwa waliotutangulia. Hasa hasa wale ambao tutakaojua kesho watatushika mkono, watatufikisha sehemu fulani. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea pambano sasa hivi na ndugu yetu wa Tanga, wewe unacheza bure kabisa.
Mimi nimecheza na Joshua Kotei, kacheza mpaka na Manny Pacquiao raundi 12. Nimecheza na Jog Check Check sasa hivi. Umeona, nimecheza na mabondia akina Meka Shonai na ubingwa wa WBO, ubingwa mkubwa kabisa. Unaniambia Mtanzania mwenzangu, mimi na historia kubwa sana dadangu. Ila sitaki kuizungumza kwa sababu sipendi na sitaki. Lakini ni bondia anayeongoza kwa rekodi mbaya Tanzania ni Mfaume Mfaume. Na ni bondia ambaye anaongoza kwa mashabiki kwa sababu gani?
Rekodi mbaya kwa maana nzuri yani.
Ni nzuri katika boxing, lakini mimi nikiangalia nje ya boxing sio nzuri. Hiyo kumstafisha au kuwastafisha mabondia wenzako wasicheze na boxing sio swala zuri. Ile imetokea. Kwa hiyo mimi siwezi kubishana na mtu ambaye hana hata rekodi ya kumvunja hata mtu taya, kummezesha hata mtu meno. Kwa hiyo mimi siwezi kubishana na mtu kama. Ndio maana mimi nawahitaji mabondia ambao wanacheza na mabondia kuchukucha taya. Yeah.
Sasa Mfaume, nilikuwa na pita pita baadhi ya mahojiano yako na nini, nikawa na kuangalia, ukawa unasema kwamba boxing ili upate deals kutoka kwa promoters lazima uwe unaongea sana.
Ipo hivyo.
Speaking of kuongea, mimi nilikuwa nakuona mpole sana.
Na
Yaani nilikuwa nakuona mpole, ila leo umenipa maneno bana.
Haukuwahi kupata nafasi hii ya kuzungumza na mimi, lakini mimi ni mtu ambaye niko straight yani. Mimi sipindishi pindishi. Mimi naongea, lakini naongea vitu vyenye ukweli ndani yake. Naongea kweli mabiti ya kiboxing, mabiti ya mchezo, kwa sababu ni mchezo wa kumtia mtu hasira. Ukimtia mtu hasira, mpinzani wako anatoka kwenye reli. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naongea kitu kilichonyoka. Mimi huwezi kunikuta naongelea mtu kuhusiana na familia yake. Umeona, si binadamu. Umeona, kuna wewe dada hapo nikikuuliza, wewe mpaka sasa hivi ushaachana nao mangapi?
Hapana, sina mahusiano. Sijawahi kuwa na mahusiano.
Umewasahau. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni vibaya mtu katika swala lako la boxing au football unakuja kuulizia swala familia. Hayo sasa wapi na wapi, vitu viwili tofauti. Wewe ongea katika mambo ya boxing au michezo.
Hivi wewe bado unacheza kuweka rekodi au unacheza kutafuta pesa?
Dada, swali lako hilo umeona kama la, mimi ni bondia professional, nimecheza mapambano 8 nje ya nchi.
Unajua swali langu lilikuwa linaenda wapi?
Nakuja, mimi ni bondia professional, nimecheza mapambano 8 nje ya nchi. Sitaki kuyazungumzia na ndani. Sasa mtu ambaye anatoka na bendera ya Tanzania anaenda sijui Uswizi, Russia, sijui Namibia, sijui Ghana, sijui Ujerumani. Sasa huyo mtu anatengeneza rekodi.
Kuna bondia mpaka anapata nafasi mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, huyo ni professional. Mabondia wanaotengeneza rekodi ni wale mabondia wenye mechi moja, mbili, tatu.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Siku moja nilimsikia Mandonga anasema mimi sasa hivi umri ushaenda, mimi sichezi kuweka rekodi, nacheza kupata pesa.
Naam. Ndio.
Nikasema hivi hii kumbe kuna utofauti hapo. Rekodi na pesa pia ni tofauti. Nikasema nitamuuliza Mfaume.
Sasa hapo labda hapo nikueleweshe kwenye mchezo wetu wa boxing, kuna boxing za aina mbili. Kuna ngumi za ridhaa ambazo tunaziita amateur, alafu kuna professional. Ngumi za amateur ni zile ngumi za ridhaa kama walizokuwa zamani wakina Selemani Kidunda, wakina Galia Tano, Bonabucha, ngumi za jeshi, wanakwenda kwenye mashindano ya Olympic, wanashindana, wanapewa medali tu, hawapati pesa. Kwa hiyo wamekuja huku katika pro, ndio maana sasa hivi wanasaini mikataba mikubwa. Kwa hiyo huku kwetu sisi ni ngumi za kutengeneza pesa, za kutengeneza maisha. Ndio maana kila siku vilio vyetu tunaomba wadhamini wazidi kuongezeka, imadi thamani yetu na maisha yetu yawe tofauti. Kwa hiyo bondia yote anacheza pro anacheza kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya pesa. Ila bondia anacheza ngumi za ridhaa kutafuta ajira, huyo sasa ndo ana utofauti na sisi. Na ndio maana kuna mabondia wengi wa jeshi wanakuja kwenye pro. Naam.
Sasa hapa nilikuwa nakusikiliza kwa umakini hapa, nikakumbuka swala moja hivi.
Ndio.
Kuna sehemu Mandonga alisema wewe unaongea sana ila vitendo huwezi. Yeye anakutwanga, yani siku ukija kukutana naye ulingoni anakutwanga. Mimi sitaki uniulize eti wewe unaona nani atamtwanga mwenzake.
Okay.
Lakini yeye ndo alisema hivyo.
Amenizungumzia mimi? Mimi sijasikia, ila mimi ninachofahamu kwamba Mandonga ni ndugu yangu, tunaheshimiana. Nakumbuka mwaka 2014, 2015 tulimpokea Knuckles. Hakuna mtu yoyote alikuwa anamfahamu Mandonga.
Kuna picha niliiona Instagram ya zamani kichizi.
Ya mtu mpaka umchunguze yule Mandonga utumie muda mrefu sana, kwa sababu ni bondia ambaye toka 2014 mpaka leo takriban miaka mingi sana imepita. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba hayo maneno amezungumza. Ningepata video, ningesikia sauti yako, sauti yake, ningemuona, ningesema kweli ndugu yangu hapa amepindisha, amevunja sheria, lakini sijamsikia na bado tunawasiliana na maisha yanaendelea. Yeah.
Okay. Na umeniambia una pambano katikati hapa wakati Tanzania inasubiri pambano lako la mwezi wa 9.
Yeah.
Kabla hatujafika huko kuna pambano lile liliahirishwa, raundi zilikuwa chache sana likaahirishwa. Niliona kila mtu amelani vikali.
Yeah, lile pambano
Wewe mwenyewe pia ulisema pale ilibidi maelekezo yasikilizwe ya daktari.
labda kwa kuelekeza kidogo, lile pambano kwangu zilikuwa raundi chache, lakini kwa mpinzani wangu Piliali raundi zilikuwa nyingi. Ndio maana kutokana kaona raundi 10 sio mchezo, akaona bora asitishe pambano kwa first round, raundi ya kwanza, kwa kusingizia kwamba amepata injury. Na kwenye boxing swala kupasuka, swala kuumia, kupasuana, kugongana bahati mbaya ni swala la kawaida. Tunaona mabondia wangapi? Tukiangalia mpambano la mwaka juzi alicheza Ibrahim Class na Nasibu Ramadhani. Nasibu alikatika kuanzia hapa hadi hapa, tena raundi za mwanzo, si raundi ya pili, si raundi ya tatu, lakini akakomaa mpaka raundi ya 10. Yule mapepe tu. Sasa kutokana na mashabiki walikuwa wametumia gharama kubwa kutoka Mabibo, Dar es Salaam na mikoa mingine kwenda Arusha, alafu raundi ya kwanza. Kwa hiyo kuna promoter amejitokeza, ameiweka mechi itachezeka hapa Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 9.
Lini hiyo? Wa 9. Ndo ile tunayopromote.
Tarehe 1 mwezi wa 9, lakini kabla ya tarehe 1 mwezi wa 9 nina pambano kubwa sana la kimataifa mwezi wa 6 hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Watanzania kabla ya kukutana na pili mwezi wa 6 nacheza mechi ya kimataifa, kwa sababu siwezi kukaa muda mrefu mpaka mwezi wa 9. Mimi ni professional na mimi lengo langu kwamba nimstaafishe ngumi EDPI. Kwa hiyo nimemtafuta bondia mkali kuliko hata PRL. Nianze kwanza kuangalia PRL atafika raundi ya pili au raundi ya kwanza. Yeah.
Nakumbuka pambano lako The Return of King MfaumeMfaume.
Na.
Ile nilikaa macho mpaka saa 9 sijui, lakini tumeangalia kina Ibraah wote wamepigana vizuri sana. Tukaja kwako raundi ya kwanza ukamtoa mtu KO.
Mimi ni chinja chinja, mimi ni chinja chinja. Mimi bondia awe mzuri, awe mbaya, awe mkali, awe vipi, mimi nafasi inapotokea ndiyo hapo hapo. Na mimi siangalii jina la bondia, mimi naangalia rekodi ya bondia. Hata huyu bondia anayecheza naye kutoka nje ana rekodi kubwa kuliko yangu, ana nyota nyingi kuliko zangu, kwa hiyo ni bondia mkali. Kwa hiyo mimi siangalii jina la bondia, mimi naangalia rekodi ya bondia. Awe mzuri, mimi naweka. Ni bondia ambaye mimi nimekutana na changamoto nyingi, nimekutana na mabondia wakali, nimekutana na mabondia Wa kawaida. Nimekutana na mabondia tofauti tofauti, vikwazo vingi nimevivuka. Kwa hiyo tukizungumzia sijui raundi za mapema, nimewapiga mabondia wengi raundi za kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo ni mwendelezo. Hata pia lali pia watu wasije wakasema novice nitakavyompiga KO raundi za mwanzo.
Huyo si nasikia ulimpiga gym kwao huko wapi? Kibaha.
Kiwangwa nimempiga wakanigea mananasi karibia hata lori zima. Nimeyabeba nikayagawa huku mtaani kwangu Mabibo. Kwa sparring tu, na alikuja pia akaja nikampiga vizuri tu.
Na huku pia akaja nako akapigwa.
Kwa hiyo ni bondia ambaye naweza nikasema nampiga nje ndani, ila nataka niwaaminishe wa Tanzania kwamba muda wowote saa yoyote kuanzia sasa watasikia nacheza na nane mwezi wa 6 na bondia kutoka wapi na ni bondia yupi, lakini ni bondia mkali kushinda hata Pialali, ila pia ajue kabisa kwamba namstaafisha ngumi, akae akijua kwamba ubongo wake utachanganyika na damu.
Do.
Nishaongea toka Arusha na hii narudia tena, ubongo utachanganyika na damu. Kwa hiyo mawili, anaweza akapona au akafa, lakini 99% Manzese sio mbali, tutakwenda tu hapo Mnazi Mmoja, tutampumzisha, maisha yataendelea.
Kama hizi ndo ngumi, mimi sitaki kuona mtu wangu wa karibu anacheza. Kama hizi tunaambiana kufa waziwazi hivi.
Sasa hebu pata picha. Samani, wewe ni dini gani? Islamic au Christian?
Mkristo.
Sawa sawa. Mpo katika mfungo na nyinyi? Sasa hebu fikiria, mnakaribia, sisi ndio tupo hichi cha 12 sikosei.
Sema sisi tunakaribia kumaliza.
Na nipo kwenye mfungo natoka saa 8 nafanya mazoezi mpaka sasa hivi na kwenda kwenye saa 11. Hebu angalia jinsi gani nilivyokuwa na usongo afu niko ndani ya saumu. Kwanza nafanya ibada, ikifika muda wa kufuturu napiga draft. Umeona? Sasa unajua bwana niko na management kubwa PAF. Kwa hiyo sina mawazo. Kwa hiyo bondia yoyote awe mkali, hata jini, hata roboti, mapema sana. Yeah.
Okay. Kwa chochote kile ambacho unataka watu wajue kwenye hiyo rematch na mechi zako zinazokuja, hizi nazo tu pambano niseme. Mapambano mengine yanayokuja kwa mtu yeyote ambaye anamfuatilia Mapafu ya Mbwa, mtu alikimbia mpaka Kibaha sijui.
Mi ndio bondia ambaye naivunja rekodi zote kwenye mbio, kwenye mashabiki. Mi ndio bondia wa kwanza kufanya mashabiki waje na vigoma, waje na mziki. Sio Tanzania, duniani, kwa sababu duniani hakuna watu wanaokwenda na staili kama ya kwangu. Nimezungumziwa mpaka kwenye BBC huko kwamba bondia MfaumeMfaume akienda kwenye face off, hebu angalieni ni kitu gani. Yani ni burudani, na nimesababisha mpaka mabondia wote wa Tanzania wanafuata nyayo zangu. Hiyo Watanzania wakae mkawakula mapafu ya mbwa. Nimekwenda Kibaha kwenda na kurudi kutoka hapa wilaya ya Ubungo. Mpaka Kibaha kwenda na kurudi bila kupumzika. Ndio maana nikapewa, nakimbia, ndio maana nikapewa jina mapafu ya mbwa.
Wewe unakimbia hivi hivi. Tumezungumzia mambo kubadilika kwenye ngumi. Nimeona sasa hivi uko na gari, Mandonga pia alipewa gari. Yani siku hizi mambo ni tunazawadiana na nini. Nikikwambia boxing ya Tanzania imebadilika kwa namna gani, unaweza ukaniambiaje?
Kwanza kabisa niwapongeze waandishi wa habari wote Tanzania na media zote kwa ujumla kwa sababu mnatusupport sana. Bila nyinyi hata hao viongozi wasingetusikia. Umeona kipindi cha nyuma tulikuwa tunacheza mapambano makali makubwa, lakini Mfaume ndo nani, lakini sasa hivi ukipita tu Mfaume yule, hii yote kwa ajili ya jitihada zenu. Kwa hiyo naweza nikasema pia mna ushawishi mkubwa sana mpaka wadhamini kutia support, lakini msichoke na msiishie hapa, muendelee kutusupport kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa sana, kama vile tuna uhitaji wa arena ya kupigania hatuna mpaka sasa hivi kwenye tasnia yetu ya boxing. Kitu na imani kupitia media na sauti yangu hii itafika kwa rais wetu wa awamu ya 6, Mama Samia Suluhu Hassan, atutengenezea arena yetu, naamini utafikisha dada.
No, nitafikisha.
Yeah, naamini kila kitu kitakwenda sawa inshallah.
Oh, inshallah. Naamini nimepatia. Mfaume, cha mwisho kabisa mimi na wewe tumalizane, urudi zoezi. Kama Erasto Nyoni uliniambia nani rafiki yako?
Simon Msuva. Hata leo Erasto Nyoni pia ni rafiki. Mimi naweza nikasema ni rafiki wa wachezaji wote ambao wanajitolea jasho na damu. Yeah, kwa sababu tunakubali maumivu lakini kuwapatia furaha wa Tanzania na huku tukiamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Simon Msuva ni rafiki yangu sana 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 wa karibu.
Anakuona?
Yeah, na mara nyingi tunawasiliana. Kwa hiyo namuombea dua na namtakia kila la heri huko katika klabu yake ya nje, na pia tutakutana tusuni hivi karibuni katika mashindano mengine ya kimataifa.
Thank you for your time, Mfaume Mfaume.
Pafu ya mbwa.